Ndugu zangu walio mbali na karibu, wapendwa katika Bwana, ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Siku ya leo, ndugu zangu wapendwa, najisikia kupongeza kila yeyote, kila mtu, kila mtoto ambaye anathamini wala anapatia thamani wazazi wake, ambaye anashughulikia wazazi wake, kila yeyote ambaye anashughulikia wazazi wake wala mzazi wake, kila yeyote ambaye anajitoa kabisa kufurahisha roho ya mzazi wake, kila yeyote ambaye anajisikia kabisa mimi ni mtoto na nilitoka fasi fulani, nilizaliwa, nilikomalishiwa, nilitunzwa. Bila mzazi wangu singalikuwa, bila mzazi wangu kunikomalisha, bila mzazi wangu wala wazazi wangu kunikomalisha, bila wazazi wangu kujitoa kwangu, bila wazazi wangu singekuwa jinsi nilivyo leo na singekuwa hata duniani. Na kwa hiyo unajitoa mpendwa, unajitoa kwa ajili ya kushughulikia wazazi, unawafurahisha wazazi, unawabariki wazazi, unawaombea wazazi, wala mzazi ikiwa angali hai wala wangali hai. Ndiyo tumeenda kupongeza kila yeyote ambaye anajua ya kuwa alizaliwa na mzazi na wazazi. Tumewapongeza wale wote ambao wanakumbuka wazazi wao, wanathamini wazazi wao, wanajishughulisha na wazazi wao, wanajitoa kabisa kwa ajili ya wazazi wao, wanafurahisha roho ya wazazi wao wala ya mzazi wao. Na pia tumetoa pole kwa wapendwa ambao, wandugu ambao tayari wamekuwa mayatima. Tumewapatia pole. Kuna wamoja ambao ni mayatima wa wazazi wote wawili na kuna wengine ambao ni wayatima wa mzazi mmoja, lakini kwa wote tunatoa pole na pia tunapongeza wale ambao wanashughulikia kama ni mzazi mmoja wala wazazi wote wawili. Kwa nini jambo hili limenijia sana? Siku hizi Mungu anapenda niseme kuhusu hili jambo. Mungu anapenda nigusie hili jambo sana, sababu iko inanionyesha mambo mengi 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 mengi. Ananionyesha angalia, angalia, angalia. Kama vile nilivyosema mu audio, mu video iliyopita kuhusu watoto ambao walikuwa wanalilisha na kutesa wazazi wao. Mzazi wako, kuchukia mzazi wala kuchukia wazazi, hata kuwatakia kufa. Nimeshangaa kweli, ni siku za mwisho. Wakristo wa kweli wa keshi, siku za mwisho. Watoto ambao hawawezi hata kupenda kuona mzazi wake wala wamoja wazazi wao kumacho. Tukakuwa ona ya kuwa imekuwa siku za mwisho, siku za hatari. Kuko wamoja ambao hawawezi hata kukubali kitu ambacho mzazi anampatia. Hawawezi hata kukubali wakule wala wakamate kitu ambacho mzazi anawapatia. Wamoja wapende hata wasikie habari za mzazi. Kuko wamoja ambao wanaweza penda hata mzazi wao akufe. Tulionesha hili. Maanake wana chuki, wana fitina, shetani mzima anawaikalia ndani kabisa. Lakini tulikiona kuko wengine, hakika tulikiona kuko wengine ambao Bwana alipokuwa ananionyesha, nilikuwa nasikia roho yangu inafurahi, pia inanikumbusha mengi. Mimi tayari nimepoteza baba yangu mzazi. Tumekuwa na mama njo amebaki. Sasa ninapoona mambo mengi, nikiona watoto wakubwa, niko nasema watoto juu kila mtu ni mtoto kwa mzazi wake, wapendwa. Hata ashakomala, ashaolewa, kila mtu ni mtoto kwa mzazi wake. Ukiona jinsi watoto wamoja wanavyoshughulikia wazazi wao wala mzazi wao, nasikia naikala na waza, nafikiri mambo mengi.
Mambo mengi sana. Natumika mservise nyingi na katika province tofauti, na mara naona watoto ambao kama baba amebaki mjane, amebaki yeye mwenyewe, wala mama amebaki yeye mwenyewe. Naona wala wao wawili wako, lakini wamezeeka, wamekomaa. Naona jinsi watoto wamoja wanajitoa kwa ajili ya wazazi wao. Watoto wanajitoa, wanakuja kuona wazazi kila wakati, kuwapongeza, mulishindaje, habari yenu, munakosa nini, munahitaji nini, tufanye nini. Maanake huko unaona bana entoure, banazunguka wazazi wao. Nasikia roho yangu inabarikiwa sana, na mzazi anasikia furaha, anasikia furaha kama vile Isaka alikuwa anafurahi wakati Esau anaenda mtafutia chakula na mpigia. Tunakumbuka hata wakati alitaka kufa alimwambia Esau, uende unitafutie mawindo unipigie kama vile ninavyopenda, mbele sijaenda ili nikubariki. Batoto bamoja banafurahisha roho ya wazazi wao, hata wazazi wanafurahi. Hakika ninapowaona nasikia moyo wangu nafurahi. Wamoja mbele hawajaenda mkazi, wanakuja kuona wazazi katika ma maison de repos, na wengine wanaweza baona hata katika manyumba zao, wala kuuliza habari ya mzazi, ulilamuka je, unalala je, ulishinda namna gani, umelamuka namna gani, uko sawa, je, unahitaji kitu? Unaona watoto biko proche, biko karibu na mzazi wala na wazazi, unasikia vraiment roho inafurahi. Na haya mambo ambayo nimeyaona ni zaidi ni watu wa dunia ambao wamoja hawaamini hata Kristo, wamoja haiko hata wa Kristo, lakini wanasikia ni kitu yenye iko naturel, ni kitu yenye iko naturel kushughulikia mzazi. Asa unakia jikuta tena kuko wengine watoto ambao hawataki, wale wale tu ni wapagani, wamoja ni wapagani, hawataki kuona mzazi wao wala wazazi wao, wamekwisha kukata relation. Kama ni miaka ngapi, mzazi anaweza gonjwa, mzazi anaweza kuwa gisa atakuwa, mtoto hajali, mtoto hajali kabisa. Ndio unaona wazazi wamoja ninapowaona unaona wamoja wako wanalia. Sasa vile nilisema juzi, mmoja aliniambia binti wake alimwambia unaweza kufa. Mwingine nilikuwaka pale iko ananiambia se mama yangu anaweza creve, anaweza kufa, sihangaike, je m'en fous. Nikakuwa tunamwangalia. Mwingine jana iko ananiambia aseme mamake anabachungaka mzuri sana, lakini babake anakuwa mubaya. Iko nasema baba yake vya mubaya sana. Jana kabisa, leo tuko tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka wa 2023. Jana tarehe 28 alikuwa ananiambia ile maneno. Ile tena ikanikuia. Roho ikaniambia ambia watu. Ndio maana nilitafuta kupongeza na pongeza kila yeyote ambaye anashughulikia wazazi wake, na zaidi wakati wako hai. Tusikuwe tunangoja mzazi alishakufa, wazazi walishakufa, ndio tuanze sema sema hivi hivi hivi. Hapana, wakati wako hai unawashughulikia. Maana siku tena zilizopita kuna mwenzetu wa kazi, mimi niko Kongoleza, natoka Kongo, lakini mwenzetu wa kazi anatoka Cameroon, Cameroonese. Akaniambia, Mireille, Mireille, ambia mama yako nataka kuwe mama yangu. Mwambie mama yako akuwe mama yangu, sababu mi sina tena mama, sina tena baba. Ile maneno ikanigusa, nikasema Mungu wangu, ona jinsi watu wangetamani wawe na mzazi wao, wawe na wazazi.
Wangetamani hata ule mumoya basi bakwita basi banamuona, bangetamani nao bajue kama na mimi mzazi wangu iko, bazazi yangu biko. Bayatima bangapi biko banalia, banapata makazi, banasema niko natumika, lakini mzazi wangu hakuli hata matunda ya kazi yenye niko yenye haone hata gisi minaendelea, haone hata matunda, hakuli hata matunda ya kazi yenye nimefanya. Kuna mwingine aliniambia miezi iliyopita kusema, Damireye, mama yako, Damireye, mama yako ni mama yetu sheboti, mimi sikweki tena na mama na baba. Ile ilinitia moyo, nikasema Mungu wangu, thamani ya mzazi, thamani ya mzazi. Na nikasema nitaitangaza, nitaisema kwa watu. Mzazi ni mtu wa thamani sana. Awe na madhaifu asiwe na madhaifu, ni mzazi. Mungu aliruhusu upitie kwa ule mzazi. Mungu aliruhusu uzaliwe na yule mzazi. Kwa hiyo anahitaji kusamaniwa, anahitaji kusapotiwa, anahitaji kukuwa considere, malgre udhaifu wake. Anahitaji consolation. Na zaidi wazazi ambao wamebakia wajane, kupoteza mume wala mke sio rahisi. Sasa ujikute sasa na watoto wengine wanatupilia mzazi, wengine watoto hawataki kusikia mzazi wao, hawataki kumjali, hawataki kumsindikiza, hawamjali. Jitie kuna nafasi ya ule mzazi, batoto. Ndio ninajua kuna wazazi wabaya, kuna wazazi ambao hawalei watoto wao vizuri, kuna wazazi ambao wana abandone watoto wao, lakini kuna wazazi ambao walilea watoto wakawakomalisha, wakajitoa kwa ajili ya watoto, wakajinyima watoto wasome, wakajinyima watoto wavae, wakafanya yoyote iwezekanayo juu ya watoto wao, wakawaombea. Lakini kwa mwisho mtoto abadilike mzazi. Mtoto mzazi mpendwa, ikiwa unajikuta katika hali hiyo ambayo watoto wamekukataa, watoto wamekimbia, watoto hawakujali, jipe moyo. Nitafuta kukwambia ujipe moyo, sababu ni siku za mwisho, siku za hatari. Na maandiko inasema, nitapasoma jameni, mwache nipasome kitabu cha Timotheo wa pili sura yake ya 3 mstari wa kwanza, tutasoma hapo mpaka mstari wa 5. Lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasiopenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa lakini wakikana nguvu zake. Tunaweza tukasoma mpaka chini. Siku za mwisho, siku za hatari. Kitu ambacho kinaniluma, kitu ambacho kinaniumiza na nini najua kinaumiza roho ya Kristo ni kwamba hawa wengi wanaochukia wazazi wao, wengi wanaokuwa na fitina ya wazazi wao, wengi wanao maltreat, wanaolilisha wazazi wao, wengi wana jina ya Wakristo, wengi wanajiita Wakristo. Ndio maandiko nasema wana mfano wa utauwa na kumbe ndani yao wanazikana nguvu za Mungu. Na ukishuka pale chini, Mtume Paulo anamwambia Timotheo, watu kama hao jitenge nao, angalisho na watu hawa, ni watu wabaya. Mtu anaweza chukia mzazi wake, iko mubaya kuliko mpagani, kuliko muuaji. Unaweza chukia damu yako, mzazi mwalikupa uzima.
Mungu ambaye anasema waheshimu baba yako na mama yako, waheshimu baba yako na mama yako ili siku zako zipate kuwa nyingi katika dunia. Mtu unafika kunivo huko haukumbuki mzazi wako, haukumbuki wazazi wako, unawasema ovyo, unawachukia, unakataa wasifike, asifike kwako wala wasifike kwako, unaanza fuchika watoto wako. Angalisho, maana hayo mambo unayafanya leo, lakini kesho yanaweza yakakurudilia. Utavuna ulichokipanda. Sikutakii mabaya, lakini napenda nikuonye, kukuambia badilika. Hiyo tabia sio nzuri. Usikubali shetani kukaa ndani yako. Na wengine hawaoni kama ni shetani, wanasema wanajipa masheria. Wengine hawaoni kabisa. Na kuna watu ambao wanasema kama shetani hauko namuona mwenye uko nafanya, hauko naona vita vyake, hauko naona kwenye anatokea, yani anaikala ndani yako. Maanake kama umkutane mnjia yako huko unatembea, unaona huyu ni shetani, hizi ni nguvu za giza hivi na hivi, yani iko ndani yako kabisa, ana starehe ndani yako. Na siku hizi kuna ile chachu ya uchonganishi, ya uchonganishi. Watu wengi wanachonganisha majamaa, wanachonganisha majamaa na wazazi wao na babukwe yake. Oh, basikie pale kwako. Oh, mamako mkwe, oh, mama yako ni mchawi, ni hivi na hivi, ni hivi na hivi. Unaombaka Mungu wa wapi? Sumwombe Mungu amubadilishe, sukemee nguvu za giza, tuzipinge. Unaogopa? Mungu akusaidie sana. Najua wengi wanaanza wamoja wananiambia Miro nasema na makali. Sisemake na makali, lakini kama inabidi inabidi. Msikie sema tukubambiaka, msikie sema mkuonyewaka. Siku ziko zinaisha, Yesu anakaribia. Tutapiga parapanda, tutapaza sauti kabisa, tena kwa nguvu sana. Ndio nasikaka wamoja wananiambia kila mtu atauchukua msalaba wake. Sema yeye, na mimi kila mtu atachukua wake, na mimi ni wangu wa kuhubiri injili na uchukua kabisa mzuri sana. Asita ça ne regarde que tu ibile binakuangalia ni byako. Biniangalie bisiniangalie hakuna shida, lakini nakuambia. Hautakia sema au kuambiliwa. Nyinyi mnajiona batakatifu sana, ba Kristo sana, mnatafuta kujionesha, ndio mnajua sema. Mungu aturumie sana. Yaani tunasema maneno na watu kama hao hawakubali kuonyeka. Utaenda muonya, unageuka adui. Ona we na wazazi wako, ona hivi na unageuka adui. Hii masiku uonye mtu akwe ndugu, akwe Mkristo, wendo mwambie dada, mama, kaka, hii niko naona biko vizuri, mtu akwake hivi, dadangu, mama yangu, mloko yangu, mkubwa yangu, shangazi, mjomba. Kesho mara hata kusemesha tena, mara tabiimba fasi yote, Damira alikeniambie hivi, unakuwa adui. Njo bamingi abaendeke abaseme tena, bamingi abanyanake tena, abashaurianake tena, msikie kwa adui. Hubiri injili wakati unaofaa na usiofaa. Hamakia, kemea, onya na ufundishe. Mtume Paulo anamwambia Timotheo, usikuwe mwinjilisi wa kuogopa kusema. Hubiri neno la Mungu. Hamakia, kemea, onya, fundisha. Na Roho Mtakatifu unamwachia vingine. Maana maandiko inasema ole wangu nisipoihubiri injili. Itaweza kuwa ole, ole, ole. Ndio maana tuko tunajitoa, tunajinyima. Haiko sisi tunakosa vya kufanya, lakini Bwana ametia ile ndani yetu kuifanya, na tunaifanya kwa utukufu wa Bwana wa majeshi. Ni vile ndugu zangu, Mungu awabariki sana, na ninaamini kila mtu atajichunguza na kujiangalia. Pia mubarikiwe sana wote ambao wanajitoa kwa ajili ya kufurahisha roho za wazazi wao, na wale ambao wamekwisha kutupilia wazazi wao warudi, watubu na waanze maisha mapya, waanze upya, waanze kuita wazazi, waanze kuwaongelesha, waanze kuwaombea. Tuache chuki, haitatubeba fasi. Sababu ninajua wengi wamelogwa, Wengi wamelogwa, wengi shetani amewaikalia, wengi wako katika situation zisizokuwa nzuri. Ni vile wapendwa, Mungu awabariki sana, Mungu awabariki sana. Mungu afungue macho ya vipofu wapate kuona tena, viziwi wasikie, wafungwa wafunguliwe, waliosetwa wawekwe huru. Maana Bwana aliniambia siku moja eti, mwanangu, kipofu haonaki, kiziwi hasikiaki, wanabidi wafunguliwe kwanza. Kumbe mtu akijikuta muhali ya kutokupenda wazazi, kutokuwatii, kuwaheshimu, kuwasapoti, kuwathamini, ni mfungwa, ni kipofu, amekufa ndani. Hata kama nawaza iko hai, lakini tayari amekufa ndani, anahitaji deliverance. Na siku ya leo ndugu, nataka ukwe delivre, ufunguliwe katika jina la Yesu. Mungu akusaidie sana. Amen.